Nani alikuwa anasumbuka na uvimbe? Eh? Nani?
Familia yangu.
Eh. Mama yako alikuwa anasumbuka na uvimbe. Iko hiyo kitu mpaka sasa? Ilitolewa. Ilitolewa. Lakini sasa kitu tutafanya tuombe huo mlango. Kwa sababu kama ingekuwa imeisha kwa ulimwengu wa kiroho, Roho Mtakatifu asingeifunua. Mimi sikujui, mara yangu ya kwanza kuona. It's your first time to be here. Mara yangu ya kwanza kuwa hapa. Sasa ndo sasa sauti ya Mungu inaniambia nikwambie hivi, tufunge huo mlango. Kwa sababu hiyo kitu iko katika ulimwengu wa kiroho. Ilitolewa kwa mwili, kwa roho haijaondolewa. Unasikia? Haijaondolewa. Huko unataka kwenda wapi? Ni wapi uko unataka kwenda?
Nilikuwa nataka kufanya kazi lakini bado.
Wapi?
Nilikuwa brother wangu anataka kutoka Nairobi.
Unataka kwenda Nairobi. What? Eh, akakwambia?
Ni apply, akatumia email, nika apply but sijajibiwa hadi sasa hivi.
Hujajibiwa. Ni kazi gani?
Kwa hotels.
Kwa hotels. I want to pray for the will of God upon you. Mapenzi ya Mungu yatakusaidia, sister. Ni kweli unatamani hii kazi, lakini wacha tumhusishe Mungu. Sisemi ni mbaya, lakini nataka kuombea the will of God. Sawa. Wacha niulize hii. Nimeuliza with a purpose. Are you married? Kwa nini unajua nauliza hivi? Do you know the reason of that? Kuna mambo mengine ukisema inakuwa kama it's not a shame. Basi si uweke imani yako kwa Mungu sasa. Uweke kwa Mungu, useme kama make a decision to walk with Christ. Umeelewa kile nasema? Unaelewa kwa sababu gani nasema hivyo sasa? Kutembea na nani? Umejua kwa nini nimesema hivyo? Hujajua? Simama ndugu. Naongea kimafumbo. Simama dada. Simama. Kwa mfano huyu ni wewe na kwa mfano huyu ni nani? Umeelewa sasa? Nini hiyo nasema? Ah ah. Nimesema mfano, usiseme ati ni unabii natoa ndugu. Umesikia? Huyu ni sister na huyu ni brother. Lakini they are marafiki. Hiyo ni sister na ndugu kwa mfano, marafiki. Ni marafiki tu. Umeelewa maana yake? Eh? Umeelewa maana yake? Marafiki wa kidunia tuiputivu. Umeelewa maana yake sasa? Eh. Sasa unaelewa kwa nini nasema hivyo? Sasa you make your decision, si ndio? Make a decision. Walk with Christ. Itakusaidia. Ndio maana nimeuliza kwanza, are you married? Kwa sababu gani? You are not married. Lakini usiishi kama mtu uko married. Umenisikia? Eh. Sasa make a decision to walk with Christ. Inua mikono yako chini. Mungu anakupenda sana na ako tayari kutembea na wewe na kubadilisha maisha yako. Sema, Bwana Yesu, naomba rehema zako na msamaha wako, unitenganishe na dunia, niunganishe na mapenzi yako. Father, I pray for my sister, the mercies of God upon her. In the name of Jesus. I disconnect her from every evil friend and I connect her to your will. I pray for that work. If it is your will, let it be so. Nafunga mlango wa operation. The mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Amen. Sophie. Sophie is Sophie. Eh? Sophie. Nasikia Sophie. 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 Ako na shida gani? Sophie.
Ni rafiki ya mama yako. Father, I pray for Sophie. Enda umuulize mama yako Sophie ana shida gani? Ana shida gani? Ana shida gani? Eh? Ana shida gani? Pain ya tumbo upande, ana shida gani? Muulize tu mama yako, aulize huyu rafiki yake anaitwa Sophie. Ako na shida gani? Pain ya tumbo upande wa kiume, ako na shida gani? Alafu ukishajua, so utakuja tumuombe, kwa sababu nasikia jina Sophie lakini sijapata the real picture. What is the meaning of that? Nini ni shida? But nasikia pain huko, sawa. So Mungu atakusaidia kama hautakuwa replied kwa hizo, it is not the will of God, but Mungu anataka utembee naye sister, unasikia? Kwa sababu uko na counseling spirit. Wewe unapenda kushauri watu, do you love to just counseling, yani kupatia na watu mawaidha, lakini you love that. Haujapata chance ya kufanya hivyo, lakini you love that. Umenisikia? Sababu that's a gift Mungu ameweka kwako, counseling spirit. Sasa ukikaa na Mungu vile nimekwambia, ukitembea na Mungu, things will be well, things will be well, things will be well. Alafu kuna msichana anasumbuka na mambo ya blood, damu, damu ya mwezi. Nani?
Mungu yuko hivyo.
Nani mwingine msichana kando na mamako? Hujajua alikuwa anasumbuka na mambo ya mwezi vipi?
Ilikuwa inatoka tu.
Without basi, kuna mtu pia katika familia yenu anasumbuka na kando na mamako pia, a lady, mambo ya blood, blood. That's a generation curse. Sasa ukikaa kwa Mungu vizuri, mambo hayo yote yataondoka. Umenisikia? But God loves you. Mungu ana mipango na wewe. Sasa enda umake a decision, tembea na Mungu na Mungu atakubariki. Anakubariki tena. Kwa sababu kuna neema. There is a grace. In fact, kama ungekuwa na neema, somea hata mambo ya counseling. Umesomea hiyo kitu? Uko unakwenda kwenda kwa hiyo?
Nilikuwa nataka kufanya accounts.
Account. Ni sawa. Unaweza ukafanya accounts lakini kuwa pia na certificate ya counseling. Unajua mimi nilisomea hiyo na my wife still anasomea hiyo pia counseling. So nikitaka counsel nikulipishe, nitakulipisha, lakini sasa mimi ubaya siko kwa hiyo. Sema amina. Ya psychology, kikutazama hivi. Nilisomea hiyo kitu na nikapewa degree. Ni degree ama ni masters? Hata nimeisahau. Sasa my wife ndo anasoma zaidi. Kwa hiyo hii ni nzuri. Kule tunakoenda watu watamani, kwa sababu kutakuwa na confusion za mawazo, wanahitaji ushauri. Ndio maana mimi nikasomea hii, nisiwe tu mhubiri peke yake, lakini siwezi nikapatiana ushauri. So kama Mungu atakufungulia huo mlango, enda kwa akaunti yako, lakini so, kwa sababu hiyo roho iko ndani yako, Mungu ameipanda kwako with a reason. Haujapandiwa tu ya maridadi, kwa sababu kuna watu mbele utakutanika, lakini sasa uta avoid kwa sababu, wacha nikwambie kitu, mvuto wa watu wengi kwako, men who are married. Uongo ama ni ukweli? Eh? Sasa avoid hiyo, omba Mungu. Sasa nikwambia tembea na Kristo, Mungu atakusaidia. Nimekuombea grace. Haya, tutaomba.